Nabii, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Salama kabisa. Habari za majukumu, habari za huduma, habari za Sinza, maana tunaambiwa wiki nzima unapatikana Sinza kwa sasa hivi.
Nzuri. Nashukuru Mungu anasaidia. Napatikana Sinza. Nashukuru Mungu tunaendelea vizuri na kazi ya Mungu inaendelea vizuri na tunazidi kuliombea taifa letu na dunia yote iliyo Tanzania pamoja na watu wengine wote wapate kupita katika kipindi hiki ambacho kuna hili janga la korona salama.
Nabii, sasa jana tulikuwa na wana nabii ambao walikuja hapa studio na walitualika kwamba kuna chakula kimeandaliwa kanisani madhabahuni kwa Nabii Nyakia Soja Mega Kitunda Nyantira. Na jana kulikuwa kuna mwamko wa wasikilizaji wengi sana wakihitaji kupata chakula hiko, na simu zilikuwa ni nyingi sana. Sasa ningetamani utufafanulie uzito wa chakula hiki ili na hata mwingine ambaye leo anatusikiliza apate shauku ya kuja kula chakula hiko, na utaratibu ukoje kwa mimi ambaye ni msikilizaji wako wa kila siku natamani kujiunga na hiko chakula.
Asante. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa ndugu yangu mmoja anaitwa John Kanulilo ambaye saa hii tayari ameshatuma sadaka yake kwa ajili ya kusapoti kipindi hiki, na pia nitume salamu zangu zimfikie ndugu yangu Melio Leiza.
Amina. Amina.
Melio Leiza ambaye pia ametuma sadaka yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinazidi kwenda hewani.
Amina.
Na wasalimu ndugu zangu wote mahala mlipo, Mungu awabariki na mmeendelea kuwa wa neema sana, na nakuombea wewe ambaye una udhaifu ndani ya mwili wako, Roho wa Mungu akuponye. Na nainua mikono yangu kwako wewe ambaye uko tayari, nataka nikuombee wewe ambaye sasa hivi uko karibu na redio yako. Mimi Nabii Dr. James Nyakia nataka nikuombee. Inua tu mikono yako yote miwili juu. Inua mikono yako yote miwili juu. Kama ulikuwa unakula chakula basi uache. Kama ulikuwa unafanya jambo uache. Kama ulikuwa unatafakari jambo baya uache. Kama ulikuwa na hasira basi ondoa hasira yako. Na mimi napiga magoti mbele za Mungu aliye hai kwa ajili ya kuomba pamoja na wewe. Bwana Yesu, mfalme wa amani uliyeketi mahali pa juu kabisa, Mungu ambaye umeendelea kunipa uhai. Siishi kwa sababu ninapenda, naishi kwa ajili ya mapenzi yako na kwa ajili ya ukuu wako, na kwa sababu Mungu bado kusudi lako langu mimi kuniumba hapa duniani unahitaji liendelee kutimia. Asante kwa ajili ya mtu huyu Bwana ambaye sana majira haya ameinua mikono yake. Naachilia neema yako Mungu uliye mfalme, neno analolitamka saa hii katika kinywa chake na kulikiri katika akili na moyo wake likapate kutendeka katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yule ambaye Mungu ana udhaifu, ana udhaifu katika afya, ana udhaifu katika ndoa, ana udhaifu katika biashara, ana udhaifu katika kazi, ana udhaifu katika mahusiano, ana udhaifu katika maono, ana udhaifu wa kuanzisha vitu vinaishia njiani, ana udhaifu Mungu Jehova wa kutokupata kibali mbele za watu. Kuanzia hivi sasa nguvu za Roho Mtakatifu zinakwenda kumfungua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu inakufunika mahala ulipo. Na napenda nikwambie jambo moja, ukiona bado unaishi, usiwe na hofu juu ya mambo yanayokukuta. Ujue kabisa kwamba kuna tatizo linakukuta, lakini linakutengenezea daraja lingine la kwenda mbele. Nataka nikupe ushuhuda wa dakika moja au dakika 5. Kuna kipindi fulani nilikuwa nakaa kwa mtu fulani ambaye alinifukuza akanipandisha kwenye treni kurudi nyumbani. Lakini wakati ananirudisha nyumbani, nilipokuwa nimeshaingia ndani ya treni, nilikaa nikasikitika sana. Hivi mimi nimerudi tena nyumbani, niende tena kufanya kazi ya kilimo? Na mimi nimezaliwa mtoto mmoja kwa mama yangu, nimerudi kwenye umaskini ule ule niliokuwa nao. Hivi kweli mimi nimerudi tena kwenda kufanya kazi za uvuvi, nikanywe gongo niliyokuwa na kunywa zamani? Hivi mimi tena nimerudi kwenye yale maisha Nilikuwa zamani ninafanya kazi ya kuchunga ng'ombe, ng'ombe wakaibiwa wote. Nilikuwa nimebeba kibegi changu cha sports, kama utakuwa ni mtu mzima kidogo, kulikuwa na zamani na vibegi vile vya sports. Nikakivaa kile kibegi ambacho kilikuwa na nguo zangu nyuma, nikasogea sehemu ya mlango, yule TT pale kwenye treni akatoka. Baada ya kutoka nikaona Mungu ameniwekea mbele umati wa watu 400,000. Mungu akaniambia ninakurejesha, lakini baadaye nitakupa huduma kubwa. Nililuka kutoka kwenye treni baada ya treni kuwa imesafiri takribani saa zaidi ya moja. Sikujua nini kilichoendelea tena. Nilikuja kustuka niko ICU katika mojawapo ya hospitali za serikali. Kila nilipokuwa nikizinduka kutoka katika maumivu Mahala ambapo nilikaa ICU miezi zaidi ya miezi miwili niko tu ICU. Nilikuwa nikiangalia pembeni nakuta kuna mtu anakufa. Nilikuwa nikiangalia pembeni nakuta madaktari wanamsaidia mtu. Madaktari wana kazi, madaktari wana kazi ndugu yangu. Madaktari wanasikia siri. Madaktari wanasikia maneno magumu wakati watu wanapokuwa wanakata roho. Manesi wanajua mambo mengi sana ambayo watu wanayatamka kabla ya kata roho. Ndugu yangu, napenda nikushirikishe jambo moja. Mungu aliniokoa nikatoka ICU salama. Lakini pamoja na magumu yote ambayo nimepitia, leo hii Mungu ameniinua. Nilikuwa kipindi kile nina darasa la 7. Lakini pamoja na kwamba niliendelea kuwa mtoto wa mtaani, maana nilitoroka hospitali baada ya kuwa nimeambiwa kwamba baada ya pale nilikuwa naona kuna pingu mkononi mwangu, nitakwenda kupelekwa kwenye mahakama ya watoto kwa ajili ya kufunguliwa kesi. Nilitoroka, nikaingia jangwani, nikaanza maisha uswahilini, lakini bado Mungu ameendelea kunitetea. Mungu alinitetea, Mungu akanipeleka sekondari, Mungu akanipeleka mpaka chuo kikuu. Napenda nikuombee wewe ambaye unapita katika mambo magumu sasa hii, inua tu mikono yako. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna ule uwepo ambao Mungu alinitengenezea mimi, Mungu anakuja kuutengeneza kwako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo uliye hai, wewe ndiye Mungu wa Yusufu, wewe ndiye Mungu wa Danieli, unayewavusha wale walio katika magumu. Wewe ndiye Mungu wa Ibrahimu ambaye ulimuondolea ule utasa na ule ugumba uliokuwa kwake. Wewe ndiye Mungu wa Daudi ambaye ulimshindia katika vita iliyokuwa kubwa kwa mtu ambaye alikuwa ameshawaangamiza wote, lakini Mungu kwa Daudi yeye aliweza kuangamizwa. Mungu, nainua mkono wangu wa kushoto ambao umeweka nguvu na mamlaka sahihi, kwamba Bwana, mtu huyu ambaye Mungu Jehova yuko mahali hapa ananisikiliza sahihi, ananitazama sahihi, Mungu Jehova ukaweke uponyaji kwake kwa jina la Yesu, ukarejeshe neema na baraka kwake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Nitumie ujumbe kwenda namba 0717 05 99 85.
0717 05 99 85.
Andika, nabii, nimejifungamanisha na nguvu ya maombi. Nimeomba kwa dakika chache, lakini naamini kuna jambo kubwa baada ya kutuma ujumbe wako ambalo mimi nikiona ule ujumbe wako nitauombea, nitaombea jina lako. Andika tu jina lako afu sema, nabii, nimejifungamanisha na maombi. Sasa Aileen, nienda moja kwa moja kwenye jambo la chakula.
Amen. Naam. Ndio.
Unajua Mungu anasema, Mungu anasema, na Mungu anaposema mara nyingi binadamu sio wote wanaosikia.
Ndio.
Katika kila wakati mmoja Mungu anaweza akasema na mtu mmoja, au akasema na watu wawili, au akasema na watu watatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kipindi hiki kuna watu wengi sana ambao wana magonjwa yaliyo ndani ya tumbo. Kuna watu wengi sana wamelaaniwa. Kuna watu wengi sana wanafanya vitu vinaishia njiani. Kuna watu wengi sana ambao kwa hakika hajawahi kuiona furaha katika ndoa yake. Kuna watu wengi sana ambao wanafanya biashara zinaishia njiani. Kuna watu wengi sana ambao mpaka leo ndoa yake ipo katika mateso. Kitu cha pekee ambacho Mungu ameniambia, andaa chakula, na Mungu akanipa neno.
Ndio. Amen. Amen.
Ambalo neno hilo linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Neno la Mungu mahala pale linasema, nasoma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Amen.
Bwana Yesu, sante kwa ajili ya mtu huyu ambaye ana ugonjwa katika maisha yake. Sante Mungu kwa ajili ya mtu huyu ambaye ametibiwa imeshindikana. Sante Bwana kwa ajili ya mtu huyu ambaye sahi Bwana anakaribia kuonja roho ya mauti imeshakaa ndani yake. Asante Bwana kwa ajili ya mtu huyu ambaye kuna vitu vinatembea ndani ya tumbo lake. Asante Mungu kwa ajili ya mtu huyu ambaye Mungu tayari ameshakata tamaa na ameondolewa hospitalini, amerudishwa nyumbani, kwa maana imesikika kwamba hataweza kupona tena. Asante kwa mtu huyu Mungu ambaye miguu yake yote imeparalyze. Asante kwa mtu huyu Bwana ambaye tena macho yake hayaoni. Asante kwa mtu huyu Mungu ambaye kuna kitu kimevimba ndani ya tumbo na Huwezi tena kufanya kitu chochote. Asante kwa mtu huyu Mungu Jehova, rabo shaka rabo santa rabo sairi karabo saka. Asante Bwana kwa ajili ya mama huyu ambaye ameendelea kutafuta mtoto pasipo kujaliwa. Asante Mungu kwa ajili ya baba huyu ambaye ana enia na imekaa kwa muda mrefu. Asante Mungu kwa ajili ya mwanaume huyu ambaye ameishiwa nguvu za kiume. Asante Mungu kwa ajili ya mama huyu ambaye kila anapoolewa anaachika. Asante Mungu kwa ajili ya dada huyu ambaye uchumba wake umeshindikana. E Mungu, nasema na wewe ambaye unanitazama na nasema na wewe ambaye unanisikiliza sahihi. Mungu amenipa huu ujumbe kwamba niandae chakula hiki ambacho kitakwenda kupikwa na mimi mwenyewe, nitakipika mimi mwenyewe.
Mm.
Nitaamka kuanzia saa 10 za usiku, nitamaliza kukipika majira ya saa 3 za asubuhi.
Mm. Ndio.
Watu wataanza kukitumia kuanzia saa 4 saa 5 za asubuhi.
Mm. Mm.
Na kukaribisha kama una imani, kama una imani.
Mm.
Nakaribisha kama una imani. Kama una imani usije. Kama una hofu usije.
Mm.
Kama una maswali ya kujiuliza usije. Na kukaribisha wewe tu ambaye una imani kwamba unakuja kula chakula ambacho kimepikwa na nabii wa Mungu kwa neno ambalo Mungu amempa nabii kupitia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 mpaka mstari wa 33.
Mm.
Naamini kabisa kwamba Mungu anakwenda kukuinua, Mungu anakwenda kukuponya, Mungu anakwenda kukufanyia jambo jipya, Mungu anakwenda kuuisha kile kilichokufa ndani yako.
Mm.
Wewe ambaye kwa hakika una miaka mingi umekuwa katika utasa, katika ugumba, Mungu anakwenda kukuondolea utasa na Mungu anakwenda kuendelea ugumba. Kwa hiyo Esther, Aileen, ukiangalia Mungu anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu siku ile utakapokuja pale.
Amen. Mm. Mm. Ndio.
Cha kwanza tutakuwa na kazi ya kumtumikia Mungu, kwa sababu tutamwimbia Mungu, tutamsifu Mungu, tutapata neno la Mungu, tutashirikishana shida mbalimbali.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Lakini siku hii ya Jumapili ni siku ambayo nafanya scanning kwa watu wageni wote waliofika pale ambao wana magonjwa yaliyoshindikana.
Mm. Ndio. Okay. Wow.
Mimi nakufanyia scanning bure kabisa kuweza kukueleza ni tatizo gani lililo katika maisha yako, limeanza lini, lilisababishwa na nani, ilikuwa saa ngapi, ulikuwa uko eneo gani, na kwa nini mpaka leo haliponi.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Kama litakuwa ni tatizo ambalo ni la hospitali, nitakwambia nenda hospitalini, hili litapona.
Mm. Amen.
Kama litakuwa ni tatizo la maombi, nitakwambia hili Bwana anakwenda kukuponya.
Mm. Amen.
Ninakuita wewe mtu wa Mungu ambaye unaisikia sauti hii sahihi mahala ulipo, njoo siku ya Jumapili, njoo siku ya Jumapili ya tarehe ya mwezi huu, Jumapili hii.
Mm.
Oh, I don't know which date is this.
Okay.
I don't know.
Leo ni tarehe 5.
Leo tarehe 5.
Ya.
Itakuwa tarehe ngapi?
Kwenye Jumapili au kitakuwa tarehe 10.
Zimebaki siku 5. Itakuwa tarehe 10.
Mm.
Yes, njoo Jumapili ya tarehe 10 ndugu yangu, dada yangu, njoo Jumapili ya tarehe 10. Mama ambayo una mtoto wako, unataka mtoto wako awe na akili darasani, njoo naye Jumapili tarehe 10.
Ndio.
Wewe ambaye una mume, umekuwa kwenye ndoa ambayo ni ya ulevi, umekuwa kwenye ndoa ambayo ni ya kudharaulika, umekuwa ni kwenye ndoa ambayo ni ya kupigwa, umekuwa ni kwenye ndoa ambayo ni ya uzinzi.
Mm.
Come this Sunday, njoo Jumapili hii. Chakula kile utakila wewe mwenyewe, utakitamkia wewe mwenyewe. I will never mention anything.
Amen.
Mi Mungu ameshanionyesha, Mungu ameshanipa maneno ya kutamka.
Mm.
Nitakapokuwa nakupakulia kile chakula, nitakupakulia mimi mwenyewe, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji.
Mm. Mm. Mm.
Nitakupakulia kile chakula mimi mwenyewe. Na hiki chakula Mungu amenipa kwa kipindi fulani ambacho nitakuwa ninakiandaa.
Mm. Mm.
Watu watakaokuwa wanakula hiki chakula watakuwa wanapata neema kubwa sana, sababu kitakuwa kina nguvu ya kiungu.
Amen. Mm. Amen. Mm.
Lakini neno la Mungu linaendelea kusema katika kitabu cha Kutoka 23 mstari ule wa 26, Mungu anasema hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiliza.
Mm. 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 Mm.
Sasa kama wewe una utasa wa aina yoyote, inua juu mikono yako. Utasa, kama unafanya jambo aliendelee, kama unafanya jambo aliendelee, naomba uinue mikono.
Mm. Mm.
Yani una umaskini ambao hauishi kwenye familia, Unatoka kwenye ukoo ambao ni maskini, unatoka kwenye ukoo ambao ni maskini, na wakati huo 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 unanitumia message, nabii, mimi natokea kwenye familia ambayo ni familia ya kimaskini. Rawa shitarabo sakarabo sai horiba shandarabo sakarabo sika. Nitumie ujumbe kwenda namba 0717 05 99 85.
0717 05 99 85.
Sema nabii, mimi natokea kwenye ukoo maskini. Sema nabii, mimi ni maskini, nahitaji neema hii isinipite, nahitaji neema hii isinipite.
Amen.
Tuma ujumbe wako kwenda namba 0717 05 99 85.
0717 05 99 85.
Mungu anakwenda kukuinua, kwa sababu nakwenda kuinua mikono yangu sahi, nainua mikono yangu juu sahi, nainua mikono yangu juu, nainua mikono yangu juu. Mungu Baba, natubu dhambi zangu nilizozitenda Bwana, kwa kujua, kwa kutokujua, kuanzia utoto wangu mpaka utu uzima wangu nilipo leo. Natubu dhambi kwa ajili ya mtu huyu Mungu ambaye ananisikia majira na saa hii. Naomba Mungu msamaha na toba ya haki kwa ajili ya ardhi niliyoikanyaga. Naomba toba kwa ajili ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba toba kwa ajili ya ulimwengu. Naomba toba kwa ajili ya roho ya umaskini ambayo Mungu, tazama mtu huyu anayenitazama sahihi Bwana, kila analolifanya Mungu, miaka inazidi kwenda, haoni maendeleo, haoni mafanikio. Ninamuinua Bwana, namuinua Mungu Jehova, namuinua kama mtoto mdogo, namuinua kama mjoli wako, namweka mikononi mwako Masihi. We Mungu uliyeketi katika kiti chako cha enzi na miguu yako imeketi mahali hapo Bwana. Na Mungu wewe unasema tulipo wawili, wewe unashuka na kuja kuambatana pamoja na sisi. Nipo na watu wako mahali hapa Bwana ambao wananisikiliza maelfu kwa maelfu, maelfu kwa maelfu. Mungu sahihi, wamejifungamanisha na ibada hii Bwana, ambayo ni ibada maalum ya chakula kwa ajili ya kuondoa roho ya umaskini, kwa ajili ya kuvunja roho ya kushindwa, kwa ajili ya kuharibu roho ya utasa, kwa ajili ya kuharibu roho ya ugumba, kwa ajili ya kuharibu roho ya kukataliwa, kwa ajili ya kuharibu roho ya magonjwa. Ori karaba shentaraba saraba bosika kakaparabo shitarabo sindariaraba bashataraba basakarabosika risantarabo siriaraba shataraba basantarabo sikikiriteria sika. Mungu mwenye neema, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye ukuu. Namuinua mtu huyu Bwana ambaye ananisikiliza sahihi, Mungu mtu huyu ambaye ananitazama sahihi, Mungu Jehova, mtu huyu ambaye Mungu amejifungamanisha na madhabahu hii, Mungu Jehova, kila aina ya roho ya utasa, roho ya umaskini, roho ya kushindwa, roho ya kataliwa iliyokuwa kwake, kutokana na neno lako Bwana uliloliandika kwa pumzi yako, Mungu, ukuu wako na mamlaka yako, uliyemtoa mwanao wa pekee kabisa akafia pale msalabani kwa ajili ya kumkomboa mtu ambaye namuombea sahihi Bwana, navunja minyororo yote ya kuzimu iliyokuwa imeshikilia maisha yake kwa jina la Yesu. Bwana, Kutoka 23 mstari wa 26 unasema, kuanzia leo Mungu Jehova, mimba iliyokuwa ndani yake haitaweza kuharibika, aliyekuwa tasa Mungu atazaa. E Mungu wa Ibrahimu, wale waliokuwa wanakwenda kukata roho siku ya leo, roho yake itaondolewa na yule mfalme wa kuzimu. Waliokuwa wamepangiwa kifo, na hapo ulipo unajisikia maumivu makali kabisa, unajisikia maumivu ya kufa, unajisikia maumivu ya kukata roho, na ivunje hiyo roho ya kukata roho, maana neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu ataitimiliza miaka yako. Mungu ataitimiliza miaka yako. Uwe upo kitandani, uwe upo ICU, uwe una ugonjwa wa corona, uwe una magonjwa ya kuambukiza, uwe umelogwa, uwe umelaaniwa, Mungu anakwenda kuitimiliza miaka yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Aili,
Ndio.
Jumapili hii nahofia sehemu ya kuwaweka watu.
Ni kweli naona message zimeanza kutumwa kwa ambao wamekalili namba yuku.
Jumapili hii nitakosa. Kwa hiyo kama umekuwa ukiambatana na Nabii Dr. Nyakia katika masomo yangu na katika ibada zangu, basi nakuomba Jumapili hii saa 1, saa 2, saa 3 kuna uwezekano watu watakaokuwa wanaingia watakuwa wanakaa nje.
Amen.
Kuna kuomba uwahi mapema sana, uwahi mapema sana, kwa Mungu ameniambia kwamba waliologwa, waliolishwa vyakula vya tumboni, walionyeshwa makombe ya madawa, waliochanjwa, waliolaaniwa, atakapokula chakula hiki Mungu anakwenda kumfungua.
Mm. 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 Mm.
Lakini ninakusihi, njoo kwa imani.
Mm. Kwa
Mungu alichonionyesha ni kwamba baada ya kula hiki chakula anakwenda kuondoa kila aliyekuwa adui yako.
ndio. Amen.
Anakwenda kumwaibisha kila aliyekuwa na nia ya kukuaibisha wewe. Kila aliyekuwa amepangwa kukuaibisha, kila aliyekuwa anakuaibisha, kila aliyekuwa amekusudia baya kwako, kila aliyekuwa ameweka agano la baya kwako, kila aliyekuwa amekutendea baya, Mungu ananiambia kwamba anakwenda kuaibika yeye.
Mm. Mm.
Anakwenda kuaibishwa na Mungu wa Israeli.
Mm.
Anakwenda kuaibishwa na Mungu wa Ibrahimu. Kwa hiyo nakuomba this Sunday, this Sunday, this Sunday tarehe 10, kama unanisikia na kama uko tayari, unaweza pia ukaniandikia ujumbe ukasema nabii, yani taja kabisa jina lako, nabii, nakuja kwenye chakula, naomba niwekewe kiti. Utakuja, nitakutumia namba yako ya kiti.
Amen.
Yani hawa ni wageni rasmi ambao nitajua kabisa kwamba hawa ni wageni ambao wamekuja kutokana na kipindi.
Okay. Ndio.
Hatusali nao kila siku, lakini ili sasa tuweze kukupokea vizuri, usihangaike.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Ukituma tu jina lako. Kwa mfano mimi naitwa James Nyakia, natuma James Nyakia, nitahudhuria kipindi cha ibada ya chakula cha neema.
Mm.
Maana hiki kinaitwa ni chakula cha neema, chakula cha ukombozi, chakula cha kukombolewa, chakula cha kuinuliwa, chakula cha kuponywa.
Cha neema. Mm. Amen.
Yaani ukishatuma jina lako, naandika jina lako, ukija utakutana na wahudumu ambao watakuuliza tu jina lako ni nani, wataangalia namba, watakupeleka mahala pako pa kukaa. Kwa utakuta ile safu ya mbele yote itakuwa imebaki kwa ajili ya wageni maalum ambao wamekuja kwa ajili ya chakula, na watakuwa wamepewa ule mstari wa katikati.
Amen. Mm. Ndio. Ndio, ndio. Mm.
Mungu anasema kwamba atafukuza mbele yako
Mm.
watu wote waliokuwa wamekusudia mambo mabaya. Ndio kazi ya hiki chakula.
Okay.
Kwa unajua wewe ni mangapi ambayo umepitia, unajua ni wangapi ni wabaya wako.
Ni kweli.
Mimi napenda nikutie moyo.
Mm.
Mungu hajawahi kusema uongo.
Ni kweli.
Na kama umekuwa ukinisikia hapa, sijawahi kutoa unabii ambao unakwela.
Ni kweli.
Mungu amekuwa akisema na mimi mengi na ameyatenda.
Mm.
Hata ili la kupitia kwenye chakula, naamini atalitenda.
Amen.
Taendelea kulifafanua vizuri kesho.
Ndio.
Amen.
Na msikilizaji, nadhani umeweza kumsikia Nabii Nyakia akizungumzia kwa undani zaidi kuhusiana na chakula cha neema, chakula cha kuinuliwa, chakula cha ukombozi ambacho kitapatikana maeneo ya Kitunda Nyantira, jijini Dar es Salaam, kanisani kwake madhabahuni. Kwa hiyo kwa wewe ambao ulikuwa na maswali mengi kwa siku ya jana, nadhani leo utakuwa umetuelewa vizuri chakula hiki, namna ambavyo unaweza ukaweka oda. Unaweza ukatuma SMS sasa hivi kwenye namba 0717 059985. Andika ujumbe wa SMS, sema kwamba nabii, ninakuja kujifungamanisha na kuja kula chakula cha ibada, chakula cha neema. Nabii atakutumia namba ya kiti chako ili uweze kupata siku ya Jumapili usipate shida. Kuna mtu nabii ametoa message huku, nadhani atakuwa amechanganya namba. Anasema, nabii, mimi ni maskini kuanzia ujana wangu hadi mpaka leo na miaka 50 pamoja na watoto wangu.
Ailini, mpaka sasa hivi hapa nimeshapokea message 156, naona 153, naona zinazidi kuingia.
Ndio.
Hizi zote ni kwa ajili ya chakula, ni kwa ajili ya chakula.
Amen.
Mimi Agostino na Witness tutakuja kwenye chakula cha kiroho. Agostino na Witness, karibuni sana na tutawatumia namba yenu.
Amen.
Anasema Shalom Nabii, naitwa Jackson Joseph, nitakuja kwa ajili ya chakula. Ubarikiwe sana Jackson.
Amen.
Mwingine naitwa Kulwa Busagala. Mimi ni maskini toka kwenye familia yangu. Oh, umaskini wako utauacha kanisani hapo siku ya Jumapili.
Amen.
Ubarikiwe sana na Bwana Yesu. Mwingine anasema naitwa Rosemary Jonas, nakuja kula chakula cha neema. Rosemary karibu sana. Rosemary karibu sana. Rosemary karibu sana.
Mm.
Mwingine anasema oh, message zinaingia ni nyingi. Anaitwa Aziza.
Mm.
Naitwa Aziza, nakuja kwenye chakula. Aziza karibu sana. Hapa kuna message 160 sasa hivi na bado zinaendelea kutiririka. Sasa kumebaki dakika 20.
Mm.
Dakika 20 hizi nataka nipige magoti tena.
Amen.
Ndiye anaitwa Juliet, naye anasema nitakuja kwenye chakula cha neema.
Kama una mgogoro kwenye ndoa, Grace anasema nitakuja kwenye chakula. Isa, nakuja kwenye chakula. Zimefika tayari message 171 na kushukuru Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Maana Bwana ni wewe uliyeandaa tukio hili, mimi sina cha kusema mbele zako. Sasa hivi niko kwenye mfungo.
Amen.
Ijumaa, kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili nitakuwa nimefunga siku tatu kavu. Naomba Mungu anitie nguvu. Naomba Mungu anitie nguvu.
Amen.
Riba shantara sakarabusai. Message zinaingia mpaka na kuogopa Mungu uliye hai, na kuogopa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na kuogopa Jehova, na kuogopa Mungu, ninakuogopa Bwana, na kuogopa Mungu, na kuogopa Jehova, na kuogopa. Message zinaingia za ajabu, watu wanasema nakuja kwenye chakula. Mungu, ndani ya dakika chache zimefika message takriban 180.
Amen.
Asante Bwana, asante Mungu, asante Jehova, asante Jehova. Kama unahitaji kuja kula hiki chakula cha neema ambacho Mungu amenionyesha mimi Nabii Dr. Nyakia, andika jina lako, sema nabii na kuja kula chakula cha ukombozi au chakula cha neema au chakula cha kuondoa umaskini au chakula cha kuponya, we mwenyewe utakavyopenda. Tuma message yako kwenda namba 0717
0717 05 99 85.
05 99 85. Tafadhali, tafadhali karibisha mtu ambaye unajua kwamba pengine asikilizi redio. Maana siku hizi watu hawasikilizi sana redio, watu wako kwenye simu za mtandaoni.
Ni kweli.
Karibisha huyo mtu, karibisha huyo mtu. Na hiki chakula tutakila mara tatu.
Amen.
Tutakila mara tatu. Raba shakara usai. Oh, zimefika message 200 mpaka sahi.
Ndio.
Zimefika message 200 mpaka sahi.
Ndio.
Ninakushukuru Mungu, wewe ni wa ajabu sana. Nakushukuru Mungu, wewe ni wa ajabu sana. Nakushukuru Mungu, wewe ni wa ajabu sana. Nikuombe ndugu yangu, ili na kesho niendelee kuwepo mahali hapa. Sadaka yako yoyote ile ulionayo. Mimi Mungu amenipa karama. Mungu amenipa hii karama kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania.
Ndio.
Nimekataa mshahara wa milioni 36 kwenda kufanya kazi Marekani kwa mwezi, ili nikae hapa Tanzania.
Ndio.
Nimhudumie bibi, nimhudumie mjomba, nikuhudumie wewe, nimhudumie mdogo wako. Nataka Watanzania wenzangu ninyi wenyewe tu mnisupport. Sitaki kuomba misaada. Naomba nitumie sadaka ya chochote kile ulio nayo, chochote ulicho nacho, whatever amount of money you have, iwe ni shilingi 10,000, iwe ni shilingi 50,000, mimi nahitaji tu chochote kile, iwe ni shilingi 2,000, wewe nitumie tu sadaka yako kwenda namba 0717 05 99 85.
0717 05 99 85.
Jina litakalotokea ni Gonjo Bita.
Gonjo Bita. Nabii, umesema kwamba chakula kitaliwa mara tatu, ni maana siku tatu tofauti au kwa siku moja mara tatu?
Naam. Yaani ni Jumapili tatu kwa kadiri Mungu atakavyokuwa anasema na mimi. Hii ndio Jumapili ya kwanza.
Okay, amen.
Hii ndio Jumapili ya kwanza.
Amen. Na kwa kuna mtu anaweza akawa yuko mkoani akamwita ndugu yake tu.
Ndio.
Na msikilizaji, mweza kusikia neema hii ya chakula, tafadhali sikupite na wewe unatuma message kwenye namba hii huku tumepata message yako, lakini tafadhali tuma message kwenye namba 0717 05 99 85. Ndugu Esther, tafadhali tuma message kwenye namba hiyo ili uweze kupata namba ya kiti chako Jumapili, usipate tabu namna utakavyoenda kukaa.
Message zote zitumwe kwenda namba 0717
0717 05 99 85.
05 99 85. Kwa sababu nitakuwa nazijibu mimi mwenyewe. Hizi message ukiona umetuma ujue itakuwa inajibiwa na mimi mwenyewe na Dr. James Nyakia. Nitakuwa na kujibu mimi mwenyewe. Aili ninamshangaa Mungu mpaka sasa hivi zimefika message zinakimbilia 250. Message za chakula zinakimbilia 250.
Amen, amen, amen.
Message za chakula na nitakapokuwa nakutumia ujumbe nitakuwa nakuelekeza na mahala kanisa lilipo. Nitakuwa nakuelekeza na mahala kanisa lilipo. Nitakuwa nakuelekeza na mahala kanisa lilipo.
Naam. Endelea kutuma message yako sahihi ili uweze kupata kuwahi siti.
Boris anakuja kula chakula, Zahara anakuja kula chakula, dada Zahara anakuja kula chakula.
Lakini pia unaruhusiwa kuendelea kutuma sadaka yako muda huu kupitia namba 0717 05 99 85. Jina ni Gonjo Bita. Kwa wewe ambaye utakuwa umekalili namba ya SMS ama ya kutuma message, ndio namba hiyo hiyo unaweza kutumia kwa ajili ya kutuma sadaka yako.
Aili ni kuna yule dada yetu anaitwa Beatrice Asei Wambagala, naye anasema nabii nakuja kula chakula.
Ndio. Amen.
Anthony Ezekiel anakuja kula chakula. Kuna mtu mmoja hapa anaitwa, anatokea Chanika, anaitwa Asha, dada Asha anakuja kula chakula. Oh, asante.
Sasa naomba sasa nipokee simu kwa ajili ya unabii na kumwombea mtu ambaye Roho Mungu atakuwa amempa kibali cha kuweza kuongea na mimi siku ya leo.
Ndio. Na msikilizaji, huu ndio muda wa wewe kuweza kutupigia simu. Unaweza kupiga simu namba 0655320000, lakini pia namba nyingine ni 0752488885. Namba nyingine ni 0736 90.